Wafanyakazi wanasherehekea sikukuu yao maalum ambayo ifanyika kila mwaka tarehe 1 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka. Hii ni sikukuu maalum ambayo ni sikukuu ya wafanyakazi kwa kila kazi nzuri ambayo wamekuwa wakiifanya. Sasa kitaifa siku ya leo sikukuu imefanyika mkoa wa Arusha. Karibu sana, hii ni Kaje News na hii ni Kaje TV. Mimi naitwa Dylan mjumbe wa burudani. Hakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kufuatilia habari zetu, bonyeza alama nyekundu kuhakikisha kwamba pia unapata notification zetu sisi, ambapo taarifa yote tutaipost itakuwa ni rahisi kwako wewe kukifikia kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Sasa Mei Mosi ni siku maalum kwa ajili ya wafanyakazi, na wafanyakazi siku hii hutumia kupumzika na kusherehekea na jamaa zao na kujipongeza kutokana na kazi nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya kwa uweledi na kwa masaa ambao wamekuwa wakitumia kazini. Kitaifa siku ya leo, siku ya Mei Mosi imefanyika mkoani Arusha kule ambapo alikuwepo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia Mheshimiwa Paul Makonda RC wa Arusha alikuwepo kule. Maneno mengi sana waliongelewa kule, lakini kikubwa ambacho watu wengi sana wamenasa ni pale ambapo brand ya wadudu, ambapo Paul Makonda amesema alikuwa na kikao na brand ya wadudu na hii anaitumia kama ni sehemu ya kuweka ulinzi. Maneno mengi sana ameongea hapa. Katika miongoni mwa maneno hayo aliongea, anasema kwamba Arusha haitatokea mtu yoyote katika nchi akachafua hali ya hewa, kwa maana kwamba akachafua ile amani ambayo ipo kwenye nchi yetu. Hivyo Paul Makonda amesema mengi sana. Miongoni mwa maneno ambayo aliyasema ni haya hapa, msikilize.
Nikuhakikishie kwa kazi tuliyoifanya na vikao tunavyoendelea navyo, na leo siku ya tarehe 1 tumekubaliana na kamati nzima ya ulinzi na usalama kutumia hadhara hii kuwatangazia Watanzania ya kwamba kuanzia leo Arusha ni mkoa shwari na salama kwa kila Mtanzania na mgeni kutoka nchi yoyote duniani. Ataishi, atakula, atalala na atarejea nchini kwake akiwa mtu salama na mali zake zikiwa zimelindwa. Ninasema haya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa sababu jana tu tumekula kiapo mimi na wadudu. Hawa wadudu ni jina, ni brandi. Mkoa huu nina kila aina ya vijana wenye vipaji mbalimbali, na tumekubaliana kuitumia ofisi ya mkuu wa mkoa kusukuma maendeleo ya uchumi wao. Naona wale vijana wanashangilia pale, na walibeba zawadi nzuri kwa ajili ya kumpatia Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa itifaki utatuelekeza tufanyeje. Lakini tumekubaliana ya kwamba kwa sababu Mungu aliwapa nafasi ya kuwa katika mkoa huu, nao watasimama kulinda mkoa huu. Kwa hiyo usalama utalindwa na wadudu, utalindwa na polisi, utalindwa na mgambo, utalindwa na viongozi wa dini, na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayechafua heshima ya jiji letu la Arusha. La mwisho, Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima,
Kuchangia katika utalii hapa Arusha na masuala mengine ya kimaendeleo. Boda boda tafadhali, karibuni. Boda boda tafadhali, karibuni. Jiji la Arusha lina mpango na shughuli nyingi za kiuchumi, na kila kundi linatakiwa lishiriki kwa namna moja au nyingine. Wadudu wengine nao wanaingia na hawa wako na pikipiki zao. Wadudu hawa wamegawanyika katika makundi tofauti, wengine ni madereva wa bodaboda, wengine wenyewe wanasema haikatai, haipapasi. Hao mheshimiwa mgeni rasmi ndio wadudu wenyewe. Kama tunavyoona mheshimiwa mgeni rasmi, staili yao ya mavazi kama tunavyoona, hao ni wadudu wenyewe. Wadudu wenyewe wakiongozwa na kiongozi wao Joseph Peter Mlewa. Wanafanya shughuli mbalimbali, na hawa ni wadudu wasiopiga makofi mengi, wanaingia wadudu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao wanaingia na staili yao ya kipekee ya mavazi, ndio wadudu wenyewe wanaongoza msafara. Naomba tuwapigie makofi mengi mengi vigelegele. Wanaleta wadudu hao wanasema.
Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, tunasherehekea leo Mei Mosi tukiwa taifa moja, bila kujali ukabila, bila kujali ukanda, bila kujali dini. Na nikuhakikishie vijana wako tupo, hatatokea mtu yoyote kwenye taifa hili atakayeligawanya na kulipasua aidha kwa ukanda au kwa udini, kwa sababu tunajua umuhimu wa utawala wa sheria. Tutakuwa bega kwa bega nanyi viongozi wetu wa taifa kuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu, kwa kuwa hili ndio taifa letu na hatuna taifa jingine la kwenda.